Karibu mwana Azam FC kwenye kipindi chetu bab kubwa cha Azam FC TV hapa hapa Azam Sports 1 HD.
Tatu! Nyanyua viatu, nyanyua cheti hicho. Asante. Asante, asante. Mabingwa TFF Under 17 Club League 2022 2023. Asanteni Azam.
Leo tunakuletea kipindi maalum cha ubingwa wa vijana wetu wa chini ya miaka 17 kwenye ligi yao ya msimu wa mwaka 2022-2023. Twende pamoja. Alhamisi ya Agosti 3 mwaka huu, ligi ya vijana chini ya miaka 17 kwa msimu wa mwaka 2022-2023 ulimalizika na Azam FC ikafanikiwa kutetea ubingwa wake. Hata hivyo, ubingwa huo ulihanikizwa na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Green Warriors katika mchezo wa kufungia msimu.
Karibu sana Azam Complex. Habari za wakati kwa mara nyingine. Ni Azam dhidi ya Green Warriors. Gideon Paul tengeneza mazingira mazuri Azam. Jaribu kutafuta nafasi, weka pasi nzuri. Nafasi kwa Azam, weka kwenye kamba ile. Mwamuzi anasema hapana, ni offside. Ameufikia Shomvi tena. Imewekwa kwenye njia kwa maridadi mzuri mno. Bado nafasi nzuri wao. Mohamed Shila anaipa Azam bao akipunguza idadi ya mabao ambayo amezidiwa na Juma Kaniki. Sasa hivi anakuwa nyuma mabao mawili.
Bao la Azam FC lilifungwa na Mohamed Shila. Zaidi ya kuwa mabingwa, Azam FC ilichukua tuzo binafsi 4 kwenye mashindano hayo. Kwanza ilikuwa ni tuzo ya kipa bora iliyokwenda kwa Abdurrahman Vuai anayedaka hadi matatizo ya watu. Kipa huyu alidaka mechi zote na kutunza hati safi kwenye mechi 13 huku akiruhusu bao moja tu. Na hii ni sehemu ya alichokifanya hadi kushinda tuzo hiyo.
Zawadi yake atakabidhiwa na makamu mwenyekiti Azam FC Omar Kuwe.
Vuai, hongera kwanza kwa kuwa kipa bora wa mashindano.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umeshinda tuzo hii, unajisikiaje? Unapata hisia gani baada ya kushinda tuzo hii?
Najisikia vizuri tu, najifanya jitihada ili nifike mbali.
Mashindano yalikuwa marefu, safari ndefu sana. Unaweza ukatuambia namna gani mashindano yalivyokuwa, changamoto zake zote?
Mashindano yalikuwa sio rahisi. Tumsikiliza mwalimu mpaka kufika hapa.
Unajiona wapi baada ya mashindano haya msimu ujao?
Tutazidi kupambana.
Unawaambia nini wenzako, watoto wenzako ambao wanatamani kuwa kama wewe siku moja?
Cha kwanza nidhamu muhimu ndio kila kitu. Cha pili kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Mazoezi, jitihada.
Wewe kama mchezaji goalkeeper, ni kipa gani ambaye anakuinspire kwamba unataka uwe kama yeye?
Idris.
Pia Azam FC ilitoa tuzo ya mchezaji bora wa mashindano ikiangukia kwa kiungo mshambuliaji Mohamed Shila. Shila alifunga mabao 15 kwenye mashindano haya akizidiwa bao moja tu na kinara wa mabao Hamis Musa kutoka Ihefu aliyefunga mabao 16. Na haya ni sehemu ya mabao ya kinara Shila.
Hiyo inasababisha wao kuadhibiwa. Moja kati ya pasi nzuri sana imetolewa na maamuzi nzuri sana tena.
Mpira ambao umepotea kurejea kwake Mohamed Chila. Chila Mohamed, Chila amewekwa, anachanga Chila. No. Kana.
Toka Azam FC, zawadi yake atakabidhiwa na makamu wa kwanza wa rais TFF ndugu Asmani Nyamlani.
Shira, umekuwa mchezaji bora wa mashindano. Kwanza hongera na tueleze hisia zako baada ya kushinda hii tuzo.
Kwanza nasema asante, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia kupata tuzo hii. Pia nashukuru timu kwa ujumla pamoja na mwalimu kwa kuweza kupambana toka mwanzo mpaka muda huu. Binafsi moyoni najisikia hongera kwa sababu tumepambana wote, sio peke yangu, mpaka kufikia lengo hili la kupata mchezaji bora. Kwa hiyo napenda kuwashukuru wachezaji wangu pamoja na mwalimu kwa kuweza kuniamini na kunipa nafasi kwa ajili ya kucheza mashindano haya na nimeweza kuonyesha.
Hebu tuelezee kwa kifupi namna ligi ilivyokuwa, msimu jinsi ulivyokuwa.
Msimu ulikuwa sio mgumu sana, manake tuliamini tutafanikiwa, lakini baada ya baadhi ya wachezaji kuweza kukatwa na kusogea juu ilituia ugumu, ikabidi tutoke twende chini tukachukue ili kuja kuziba mapengo ambayo yamepatikana huku juu. Kwa hiyo ilibidi tutumie nguvu ya ziada kwa ajili ya kupambana na kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea sisi wenyewe msimu huu.
Mlianza kwa kushinda mfululizo alafu baadaye ikawa hatari kama mnataka kupoteza nafasi hivi. Mechi na KMC hapa chupu chupu, mechi iliyofuata tena sare, alafu mkarudi kwenye kushinda. Zile mechi nini kilibadilika mpaka mkajikuta kama mmetoka mchezoni?
Nadhani kwa upande wangu baadhi ya wachezaji labda hawajazoea mashabiki na pia kucheza usiku, kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunacheza asubuhi au jioni. Kwa hiyo ilivyohamishwa na kuletwa hapa ikatuia ugumu, kwa sababu ni nyumbani na hatujawahi kutreni siku ya usiku. Kwa hiyo ilivyokuja kunandi usiku na wale mashabiki, kwa hiyo baadhi ya wachezaji walikuwa bado na tempa na hawajaweza kucheza mashindano zaidi tofauti na haya.
Hongera sana.
Asante.
Azam FC ilishinda pia tuzo ya bao bora lilofungwa na Miguel Joel Mlokozi dhidi ya African Sports. Tulitaka kujua kutoka kwake, je, alidhamiria au ilikuwa ni bahati tu?
Lakini bado Azam FC wanakaa vyema. Rashid Abdalla. Oh! Wow! Wow! Tumeshuhudia bao la kiufundi kweli kweli, bao ambalo linakwenda kuwapa nafasi ya kuongeza chuma cha tatu. Ni Migwe Joel, mlinzi wa kati wa Azam FC, ambaye alichungulia linda mlango yuko wapi na akatazama kwa umakini na kutuma ujumbe ambao ulienda na kufika vyema katika nyavu na kuzisalimu vyema vile inavyohitajika. Chuma cha tatu kwa Azam FC.
Azam FC wanapata goli la tatu kupitia mchezaji wao jezi namba 83 mgongoni.
Haya.
Siku chache baada ya Miguel kufunga bao hilo, mchezaji wa klabu ya Nice ya Ufaransa Florence Sotoka akamuiga alipofunga dhidi ya Manchester United. Miguel anazungumziaje hilo?
Na hilo goli nilifungia hapa, nakumbuka ni mechi na African Sports, ni kipindi cha pili baada ya kubadilishwa position kutoka kwenye center back kuja kwenye midfielder ya chini. Nakumbuka pasi nilipewa na Abdalla Jumanne, alinipa pasi kutokea maeneo haya hapa, nikapokea maeneo haya, nikamwona kipa amesogea mbele, nikaufikisha mpira kwenye engo ile pale na nikapata goli ile. Na nafurahia kufunga goli lile kwa sababu kuna mtu jana yake usiku aliniambia, bwana, kesho natakiwa ufunge goli kwa ajili yangu. Kakangu mmoja anaitwa Hilali Malia yuko Moshi. Nikamwambia nitajitahidi. Akanipa pasi hapa rafiki yangu, nikauseti, nikamwangalia kipa amesogea, nikapiga engo ile pale. Namshukuru Mungu kwa kupata goli lile. Nashukuru pia kwa maelekezo ya mwalimu na kutuelekeza yote. Na nafuraha kwa kuwa nimeona goli lile limefungwa tena katika mechi ya kirafiki ya juzi hapo ya Nice na Manchester United, baada ya beki kumpa pasi Varane na mpinzani wa yule Sotoka akaiwai na akamwangalia Onana alikuwa amesogea mbele akaipiga amefunga. Nimefurahi kuona goli kama langu limekuja kufungwa tena kwenye mechi kubwa kama ile. Pia goli lile niliona alifunga David Beckham wa Manchester United. Alifunga, nakumbuka yeye alifungia nyuma kidogo ya kwangu mimi. Mimi nimefungia hapa lakini alifunga kwenye mstari kabisa. Na nilivyoona goli lile nikasema ipo siku moja nitakuja kujaribu kufunga goli kama lile. Na namshukuru Mungu pia nimeweza kufunga goli kama lile, na nashukuru pia kwa kuwa limechaguliwa kuwa goli bora la mashindano.
Tuzo ya mwisho ikaangukia kwa kocha Mohamed Juma Badru kama kocha bora wa mashindano baada ya kuiongoza Azam FC kutoa ubingwa kwa kushinda mechi 13 kati ya 13 ilizocheza, ikitoa sare mara mbili na bila kupoteza mchezo. Pia ilifunga mabao 41 na kuruhusu mabao 4 tu. Hii ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa kocha Badru ambaye pia alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa.
Shira. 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 Shira.
Hii ni mara ya pili kwa kocha Badru kuiongoza timu ya vijana ya Azam FC na kushinda ubingwa huu baada ya msimu wa nyuma yake pia kufanya hivyo. Na mara zote Azam FC imetoa ubingwa bila kupoteza mchezo hata mmoja.
Safari imekuwa ndefu lakini hatimaye mmekuwa mabingwa. Hongera sana.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, na nawashukuru sana. Mungu awajalie afya na nguvu wakurugenzi wetu, viongozi wetu, pamoja na chairman, vice chairman, CEO Azam FC, technical, photo, kina Zaka na wengine wote. Nafikiria mmeplay part kubwa sana kufanikisha hili. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa sisi peke yetu tunaofundisha kwenye pitch. Nafikiria jambo kubwa, kuna tech, kuna security hapa. Nafikiria ameplay part kubwa sana kufanya. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu.
Kwa ujumla msimu ulikuwaje kwa maneno machache?
Kwa ujumla msimu haukuwa rahisi. Msimu uliopita ulikuwa rahisi kwangu mimi zaidi. Lakini msimu huu nimetumia nguvu kubwa ya maarifa ya akili kuhakikisha vijana hawatoki kwenye mwelekeo na muonekano mzuri wa maelekezo ya mwalimu.
Ligi mlianza vizuri, mkashinda mfululizo, mkashinda mfululizo, mara mkajikuta kwenye pressure kubwa. Gepu kubwa likapungua, mkalingana point na wapinzani wenu. Pressure ikawa kubwa sana. Nini kilibadilika pale mpaka mkapata zile mechi mbili za sare za haraka haraka?
Nafikiria tulipoteza mchezo wa under 20 semifinali. Alafu tukaenda tukacheza mchezo wa mwisho Kigamboni, tukashinda kwa penalty goli 1. Tukarudi hapa Chamazi mchezo wa mwanzo wa raundi ya mwisho, raundi 5 za mwisho za under 17, tukapata sare 2. Nafikiria mentally, technically sisi kama walimu tulikuwa hatuko sawa na timu ikawa haiko sawa, lakini tukajaribu ku maintain kurudi kwenye shape, tukaja tukashinda mechi moja, tukaja tukamfunga na Yanga. Nafikiri tumekwenda na mwendelezo wetu ule ule.
Huu ni msimu wako wa pili unakuwa bingwa. Msimu uliopita ulichukua ubingwa kwa kutoa sare moja tu, msimu huu sare mbili. Ligi imekuwa ngumu zaidi au kikosi cha nacho safari hii ni kichanga zaidi ya kile kilichokuwa, au upinzani mwaka huu umekuwa mgumu sana?
Nafikiria kikosi kilikuwa kichanga zaidi kwa sababu last time, last minute kwenye kupitisha wachezaji kwa Federation TFF, kuna wachezaji wangu kama 8 hawakuruhusiwa kuendelea na mashindano ya under 17, ingawaje miaka yao ilikuwa wanaruhusika kucheza mchezo mwaka wa mwisho under 17, na wachezaji hao nikawapeleka under 20 wakapata step wakacheza. Nikachukua wachezaji 10 kutoka Azam FC under 15 na ndio wao tuliwaona hapa wamecheza. Kwa maana hiyo kikosi kilikuwa hakiko imara zaidi kwenye nguvu. Kwa maana hiyo uingiaji wao mara hii nafikiria ni imekuwa jambo zuri, sababu msimu ujao watakuwa wameshakuwa wazoefu. Nafikiria msimu ujao utakuwa bora zaidi kwa under 17 ya Azam FC.
Mwalimu, msimu uliopita ulifanya vizuri sana na timu yako, lakini haukupata tuzo ya kocha bora. Msimu huu umeipata angalau. Matukio haya mawili ya msimu uliopita na msimu huu yamekujenga kiasi gani?
Nafikiria msimu uliopita sikupata kuwa kocha bora, kwangu mimi imenipa hamasa zaidi kuwa nifanye zaidi, kwa sababu hichi kitu kwangu mimi ni historia, ni memory, nikiweka nyumbani kwangu nikikiona na kinanipa faraja. Nafikiria niliwahi kuwa kocha bora wa mwezi ligi kuu Tanzania bara wakati niko Gwambina. So now kwa under 17 ligi kuu ya Tanzania bara nimepata kuwa kocha bora vile vile wa msimu mzima. Nafikiria nataka tena chengine baada ya hichi.
Asante sana.
Asante na wewe bwana.
Basi tumekukabidhi mzigo wako.
Sasa Captain, njoo huku bwana.
Siku iliyofuata mashujaa hao wakakabidhi kombe kwa makamu mwenyekiti wa club Omar Kuwe, ambaye pia ni msimamizi mkuu wa maendeleo ya soka la vijana.
Naam.
Hongereni sana. Sisi kama viongozi Tumefarijika na tumefurahi sana na tunawapongeza sana. Mmeweza kuchukua ubingwa na kuutetea ubingwa, maana mwaka jana pia mlikuwa mabingwa. Hongereni sana. Nimewapongeza, lakini pia nataka niendelee kuwapa nasaha hizo, tuendelee kuwa na nidhamu. Sawa eh? Nidhamu katika mpira ili tufike katika hizo step nyingine. Nimetangulia kusema hii ni step moja ya mafanikio. Bado tuna step nyingi. Ni lazima mafanikio yetu yatetee mwaka mwingine unaokuja. Sawa eh? Najua kwenu nyie kuna wengine mtavuka katika hii category under 20, under 17, mtaenda kwenye under 20. Wale mtakobaki ni challenge kwenu kwamba bana mwaka unaokuja lazima unatetee. Lakini haimaanishi kwamba kuchukua kombe sasa ndo tumemaliza. Sawa eh? Mitandao imeandikwa, tumewapongeza, tumewapa bonus, si ndio eh? Tumewapa bonus kama kusema kuwapongeza. Mmepata zawadi mbalimbali kutoka kwa TFF, shirikisho la mpira wa miguu, eh? Lakini na uongozi pia umewapa umeplani kuwapa zawadi mbalimbali ukiacha bonus. Lakini sasa usije ukawa hizi zawadi ndio za kufanya sasa bana, mimi sasa ndio nimemaliza, mimi sasa ndio Ronaldo, mimi ndio Samatta, mimi sasa ndio Akamiko. Sawa sawa eh? Bado sana, yani kama safari ndio kama vile imeanza. Nashukuru sana, asanteni sana, Mungu awatie nguvu kwa mnakwenda. Salama.
Naam.
Azam FC.
Timu bora, bidhaa bora. Msimu wa 2022 2023 wa ligi ya vijana chini ya miaka 17 ulikamilika kwa Azam FC kwa mabingwa kama kawaida. Hilo huwa halina mpinzani. Azam FC ni mabingwa wa kudumu wa mashindano ya vijana. Sasa heshima nyingi zimetoka kutoka nje, lakini kutoka ndani pia. Azam FC imetoa heshima kwa wachezaji wake, kwa mashujaa wake, kwa kile walichokifanya. Iliandaa tuzo kwa ajili ya mchezaji mwenye nidhamu. Kama unavyojua nidhamu ndio kila kitu kwenye jambo lolote lile likamilike. Lakini makocha wakubwa duniani, Alex Ferguson, Ali Gosach walishawahi kusema kwamba ili ushinde taji unahitaji uwe na mabeki imara. Yaani mabeki imara watafanya ushinde mataji. Mashambuliaji imara watakufanya ushinde mechi, lakini mataji utashinda kwa kuwa na mabeki imara. So Azam FC ikazingatia hilo na ikatoa tuzo mbili katika maeneo hayo. Eneo la nidhamu ambalo ni kila kitu kwenye maisha yoyote hata ukiwemo mpira, lakini kwenye eneo la ulinzi ambalo ndio hilo nimetoka kulinukuu kutoka makocha wakubwa kabisa akiwemo Ali Gosach. Hebu tueleze hisia zako baada ya kuona umeshinda ile tuzo.
Kwa mimi najisikia fahari kama timu yangu ya Azam FC na technical bench kunipatia zawadi hii, mchezaji mwenye nidhamu. Nitafanya jitihada kupata zaidi ya hiki, baadaye je kupata golikipa bora na kuendelea.
Pius, hebu tueleze hisia zako baada ya kushinda tuzo hii.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kushinda tuzo hii ya beki bora. Nawashukuru viongozi kwa kuweza kuniamini, kwa kuweza kuona uwezo wangu uwanjani. Nashukuru sana.
Nataka kusikia kutoka kwa aliyesimamia huu mchakato, Amiri Kikwa. Hebu naomba usogee hapa bwana Amiri Kikwa. Ilikuwa ngumu kiasi gani kufanya uteuzi huu mliofanya?
Kwa kweli kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia, kwa maana katika hatua ya mwisho kabisa ya kumaliza hili zoezi la kuchagua hawa vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wameonyesha nidhamu ya kutosha na umahiri wa kutosha, na sisi kuteua wao kuwa ni vinara kwa wenzao.
Mzazi, kama uko nje ya Dar es Salaam, sio kama milango imefungwa, lakini kama unaweza kumleta mtoto wako na akawa anakuja kufanya mazoezi mara mbili kwa wiki, anakaa sehemu ambayo unaijua wewe, anakuja anafanya mazoezi, anarudi huko anaendelea kusoma, nafasi iko wazi. Lakini kama hiyo inakuwa ngumu, basi subiri labda afikie avuke miaka 15 au kwenye timu ya under 17 ambao watakuja wakawa wanakaa hostel hapa hapa. Lakini kwa wale wa Dar es Salaam, nafasi hiyo watoto wenu mnawaleta, wanakuja wanakuja kila Jumamosi asubuhi. Kuna sessions zinaendelea hapa za mazoezi ambazo zinatumika kama majaribio, na kama anapata nafasi anaingia kwenye timu ya under 15, lakini anakuwa anatokea nyumbani kila wiki, anakuja anafanya mazoezi mara mbili kwa wiki, anakaa nyumbani, anaendelea kuangaliwa, akifikia under 17 anakaa hosteli.
Nafasi ni hiyo, tutengeneze wachezaji wengine kwa ajili ya kizazi kijacho cha soka la Tanzania, kwa sababu Azam FC sio tu inatengeneza wachezaji kwa ajili yake yenyewe Azam, lakini kwa ajili ya kutimiza ndoto za watoto kuwa professionals, kuwa wachezaji wa kulipwa hapo baadaye, kujikwamua wenyewe kimaisha, lakini na familia zao kwa ujumla. Asanteni sana.
Basi hadi kufikia hapo tunakamilisha kipindi chetu kwa leo. Hadi wakati mwingine, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.